Rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza, nataka tuingie kwenye sala ya saa 9, na ni majira ya saa 9, muda wa sala. Kumbuka tulishasema kwamba tunakuwa na sala ya Baba Yetu mara 3 au mara 7 au mara 9 au mara 12 kulingana na wewe utakavyotaka kuomba. Ina maana muda wa saa 12 asubuhi, saa 3 za mchana, saa 7 za mchana, saa 9 za mchana, saa 12 za jioni, saa 3 za usiku, saa 7 za usiku, saa 9 za usiku mpaka saa 12 za asubuhi. Unapoomba Baba Yetu mara 3, mara 7, mara 9 au mara 12, jua kuna kitu unakiweka kwenye maisha yako ambacho hutokuja kujuta. Unapomkumbuka Mungu siku za ujana wako au siku za uzee wako, ina maana unatengeneza mazingira kabla haijaja siku ile mbaya ambayo giza litakufunika na utakosa nguvu ya maombi. Kwa hiyo basi nikukaribishe kwenye maombi ya muda huu ambayo yataweza kukuongoza ili kumwona Bwana akitenda jambo kwenye maisha yako. Kumbuka tunamhitaji Mungu kuliko chochote. Kumbuka huko nje kuna wachawi, kuna waganga, kuna washirikina. Kuna watu ambao wamejipanga kwa ajili ya kuangamiza maisha ya Mkristo. Tunahitaji kutembea na ujasiri, tunahitaji kutembea na imani, tunahitaji kutembea bila kuogopa. Maana tunapoogopa, tunapokuwa na wasiwasi, tunapokosa imani, ni rahisi sana kuanza kushambuliwa, kupata magonjwa, maradhi, changamoto, vikwazo, vizuizi na mwisho wa mwisho kukata tamaa na kukosa mwelekeo. Lakini kabla haya yote kutokea, na kuwa nahitaji turudi kwenye misingi ile ya imani, tutembee na Mungu katika misingi ambayo itaweza kutusaidia tuweze kupata matokeo mazuri na yenye matokeo. Basi tupige magoti kwa imani, tukaombe sala ya Baba Yetu mara 3 kwa imani. Baada ya hapo nitakuelekeza namna ya kuomba katika sala, maana maandiko yanasema ombeni katika kusali, naamini umepokea na yote yatakuwa ya kwako. Neno la Mungu linasema ombeni katika kusali. Kusali ni sala ambayo Bwana Yesu aliwafundisha wanafunzi wake. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 13, ina maana ni kitu ambacho kinahitaji uchukue hatua, kinahitaji uchukue maamuzi, unahitaji ufanye jambo katika maisha yako ili umuone Mungu kwenye maisha yako. Maisha ya mwanadamu aliyeacha kumwangalia Mungu, ina maana ni mwanadamu ambaye anaelekea pabaya. Kwa hiyo ukiomba katika kusali unaweza kuyaona matokeo. Wafilipi 4:6-9 maandiko anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba na kushukuru. Maisha ya mwanadamu anayehitaji mafanikio ni maisha ya mwanadamu ambaye anahitaji ajue Mungu aliyemuumba ni Mungu wa aina gani na anaweza kufanya nini kwenye maisha yake. Sasa tupige magoti tukaombe sala hii, alafu nitakuelekeza. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, samehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu pekee unayestahili. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka.
Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu uliyenichagua toka tumboni mwa mama yangu, ukanipa mamlaka ambayo sikustahili, ukanipa uweza, nguvu na ushindi. Ukiomba hayo maombi, ukazidi kuomba kumtukuza aliye juu na kumwamini, Mungu atafanya jambo. Baada ya kuomba maombi binafsi ya kumtukuza Mungu, basi rudi kwenye sala hiyo. Maana sala inaanza: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa hiyo kwenye mwanzo pale kuna vitu vipengele kama vitatu. Kuna kipengele cha kuombea mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako, kuombea mapenzi ya Mungu ndo yatimie, lakini ufalme wake ufike hapa duniani. Baada ya hapo unaomba riziki, unahitaji Mungu akutendee nini juu ya riziki, uchumi, biashara, kazi, huduma. Baada ya hapo unaomba msamaha, akusamehe na wewe uwasamehe wengine. Baada ya hapo lazima umsihi akuepushe na mwovu yule ibilisi anayeharibu maisha yako, wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya, falme na mamlaka. Ukisoma Waefeso 6 mstari ule kuanzia wa 10 mpaka 18, maana anakwambia vaeni silaha zote za Mungu ili upate kupinga hila za shetani, maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Lakini pia ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na wa 6, maandiko yamesema hivyo hivyo kwamba tukiziteka nyara fikra na mawazo tukamtii Kristo ndipo tutakapoweza kuokoka, maana vita yetu si juu ya damu na nyama. Kwa hiyo unapoomba jihakikishie kwamba Mungu anafanya. Omba ukiwa na uhakika, omba ukifata neno lake, omba ukifata neno lake, kwa sababu Baba yetu ipo kwenye neno lake kwenye Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 13. Kwa hiyo unapoiomba, ina maana unaomba kile ambacho kipo kwenye Biblia na Mungu anafanya, kwa sababu Mungu anaangalia neno lake alitimize. Soma Yeremia 1:12 na Zaburi 107 mstari wa 20. Maisha ya mwanadamu yeyote anapoanza kujua siri ya ufalme anaweza kufanikiwa. Na kuombea kwa Mungu, tengeneza mazingira ya kuwa na kiu ya kuomba. Sala hii jitahidi uiombe hata kwa mara 7 kwa siku, hata mara 9 kwa siku. Ukiomba saa 12 asubuhi, ukaomba saa 3 za mchana, ukaomba saa 7 za mchana, ukaomba saa 9 za mchana, ukaomba saa 12 za mchana, ukaomba saa 3 za usiku, ukaomba saa 7 za usiku, ukaomba saa 9 za usiku, ukaomba saa 12 za asubuhi au za alfajiri, Mungu atafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Usikubali kuwa mtu wa kawaida. Kumbuka maisha hapa duniani sio lele mama. Wote wanaopuuza maisha yao bila kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, watu wale shetani amejitwalia utukufu kwenye maisha yao na anawatesa kupita kawaida. Lazima utangaze vita hapa duniani. Usikubali kuwa mhanga, na wakati Yesu Kristo yupo na amejitoa kwa ajili ya utukufu wa jina lake ili akusaidie. Mungu ni mwenye nguvu na yeye ameumba kila kitu, na sisi ametuumba kwa mfano wake. Kwa tusikubali mfano wake ambao Mungu ameweka ndani yetu uharibiwe na shetani. Mungu ametuheshimisha akatupa heshima na utukufu ambao hatukustahili. Kwa hiyo tusimdhalilishe kwa kuwa irresponsible au kuwa watu ambao hawawajibiki na maisha yetu, hivyo shetani akatuchezea kama mpira. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa kuzidi kufuatilia mafundisho haya, maana haya sio mafundisho yangu bali ni ya Bwana wangu Yesu Kristo. Ni yeye mwenyewe amenipa neema na ameniita kwa ajili ya kumtumikia yeye. Kwa hiyo sijitumikii mimi bali namtumikia yeye. Kwa hiyo ninakuongoza. Usiache kututafuta kwa vitabu, ushauri, lakini pia kushiriki kwenye ibada yetu. Tupo Kimara Korogwe, ukitutafuta ina maana utafika madhabahuni na hakika utaona mkono wa Bwana. Unahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu, unahitaji miujiza, ishara na maajabu. Unahitaji kumwona Mungu akitenda kwa viwango vya kimataifa. Unahitaji kutembea katika utukufu wa Mungu ambao hujawahi kuona. Je, una kiu ya kuwa mtumishi na kuanza kumtumikia Mungu? Una kiu ya kuwa mtu ambaye mwenye vipawa na karama? Je, una kiu ya kufanikiwa na kuwa nyota hapa duniani? Basi usiache kututafuta, maana Mungu ameachilia neema na nitakuongoza na utakuwa kila ambacho Mungu amekupangia. Je, hujui kusudi la kuumbwa kwako? Basi nitakusaidia na Mungu atafanya jambo kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana, Bwana Yesu anawapenda sana, rafiki yangu Roho Mtakatifu anawapenda sana, na Baba yetu wa mbinguni niko ambaye niko anawapenda sana. I love you in Jesus name. Shalom.